SPSS ukifungua unakuta ina window kubwa mbili, ambapo kuna window inaitwa data view ambayo ndio by default mara nyingi ukifungua ndio unaikuta ipo kwenye ndio iko by default, lakini kuna kitu kinaitwa variable view. Kujua kwamba unatumia view ipi, utaona kwamba kwenye ile view ambayo upo inakuwa na rangi ya njano. Ukitaka kunavigate sasa, unataka kwenda kwenye variable view, unabonyeza tu huku, unakuwa umehama kwenda kwenye variable view. Ukiamua kwenda kwenye data view, unakwenda kwa kubonyeza hizi button. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukanavigate kutoka kwenye view moja kwenda view nyingine just kwa kukliki, na utajua kwamba sasa niko kwenye view fulani. Kama unafanyia unaona kwamba inakuwa ina rangi ya njano. So tuanze labda na hii data view. Data view hii ndio unatakiwa ufanye uingize data au ndipo ambapo utakuwa unaziona data zako zile ambazo zimeshaingizwa. Kwa mfano kama hapa tumeimport faili la Excel kwenye SPSS, kwa hiyo tutakuwa tunaziona data zetu. Kama tungekuwa tuja import hapa ndipo ambapo tungekuta tunatakiwa tuingize data. Na the way unavyoiona data view ni kama Excel sheet ambapo ina rows na ina columns. Sasa kinachofanyika hapa ni kwamba kila column unavyoiona hapa, hizi ni variables. Column ya kwanza ni identification number, column ya pili ni variable inaitwa gender, column ya tatu inaitwa marital status na kuendelea mpaka variables zote ambazo kama zilivyokuwa kwenye questionnaire yetu. Kwa hizo ni variables. Alafu rows, kila row tunaziita cases. Cases hapa ni sawa sawa na kusema respondent mmoja. Kwa hiyo ukiwa row number 1 maana yake ni taarifa za respondent namba 1, row namba 2 ni respondent namba 2. Kwa hiyo kwa maneno mafupi, ukitaka kujua umehoji watu wangapi au ukitaka kujua kama unafanya kazi na dataset ambayo ni sahihi, angalia kwenye row ya mwisho, je, una watu wangapi, ni ngapi? Kama hapa imekuwa 367, basi nitakiwa iwe kweli question, ina maana sample size yako watu uliowahoji wako 367. Hiyo ndio kwenye variable data view. Sasa kwenye hii data view, kwenye data view in fact hapa ndipo kama nilivyosema tunaiangalia data set yetu, ambapo tutakuwa tunaziona zile data ambazo zimeingizwa. Kama hapa utaona wangapi wamesema males. Okay, unajua kama gender unaona wote waliosema males, females, males, females na vitu kama hivyo. Then window nyingine ni variable view. Variable view in fact, hii ndio kwenye variable view hapa sasa ndipo ambapo tunasema ndio sehemu ambapo una represent variable ya kila moja kwenye variable view. Kwenye variable view kinakuwa sasa habari ni tofauti. Ukifungua kwenye variable view mambo yanabadilika, unakuja kujikuta kwamba kwenye variable view hizi columns zina represent characteristics. Characteristics inaonyesha characteristics ya zile variable zako, ambapo utakuta sehemu ya kwanza tunazungumzia variable name, tunazungumzia type of variable, tunazungumzia width, tunazungumzia decimal places, tunazungumzia labels, tunazungumzia values, tunazungumzia missing values, tunazungumzia column, tunazungumzia alignment, measurement and the roles. So kwa hiyo kwa upande ukiwa kwenye variable view, manake number of variables unaziangalia zipo ngapi. Kama hapa kuna ID, hii ni variable moja, 2 gender, 3 marital status, 4 age, namba 5 ni seniority, namba 6 ni weight in kilograms, namba 7 ni height in centimeter. Kwa hiyo tofauti ya kwenye data view kwenyewe hizi ndio variable, lakini ukiwa kwenye variable view kwenye variable sasa zinakuwa zimekaa hivi, na hii kila mmoja wake hapa inazungumzia kama ID number, characteristics zake, type ya variable, width yake ni ngapi, decimal places ni ngapi. So vitu vya msingi vya kuvijua hapa kwenye variable name, kwa mfano kwenye hizi characteristics, kwa mfano ukisema variable name, this variable name ndio sehemu ambapo tunaweka jina la ile variable yako, na mara nyingi hapa tunatumia codes au maneno ya kifupi. Kwenye sehemu inaitwa variable type, variable type hapa ndipo sehemu ambapo utaweka data type. Tumesema data type, je, data yako ni numeric? Data yako ni, kuna options hapa zinakuja, is it numeric, is it comma, is it dot, is it scientific, is it date, is it string? But the most common type of variables hapa utazikuta ama tunadili na numeric ama tunadili na string, kama ambavyo umeona humu zinakuwa either numeric au zinakuwa string. Then tukitoka hapo tunakuja Kuangalia kitu kinaitwa variable type. Yes, variable type ndio hiyo niliyosema, tunakuwa tumeziweka hivi kama ni numeric au tunakuwa tunaangalia kama ni string. Baada ya hapo kuna issue ya labels. Sasa utakapokuwa unadili na zile variable, kuna issue ya width. Yes, kuna variable width. Width now, sasa hapa ndipo unaweza ukaenter the maximum number of characters that can be entered for a variable. Kwa kama unasema kwa kawaida, kama unaenda una specify hapa aina ya variables, unaweza ukasema hapa width yako ziwe 8, width yako ziwe 10, 11, lakini most cases tunatumia 9 mpaka 10 sasa kwa numeric variable ambazo ni continuous. Kama unaingiza vitu kama hela, unaweka width kubwa ili uweze kuchukua digits nyingi. Then kuna decimal places. Decimal places mara nyingi na apply kwenye numeric variables zile ambazo zina allow decimal places, lakini otherwise unaweza ukajikuta usiweke decimal places. Kwa mfano kama unadili na variable ambazo hazina sehemu hauweki decimal places. Then kuna kitu kinaitwa labels. Labels, yes, hapa kwenye label sasa una specify variable names tend to be short. Kwa mfano kwenye yes, kinachotokea tunaweka labels kwa sababu variable name kwa mfano nimesema mara nyingi zinakuwa short na in most cases utakuta kwenye study nyingi wanatumia codes, lakini kwenye labels sasa unachokifanya ndio inakupa sasa uiseme ile lebo yako vile ambavyo umeisema, unaweza kaikumbuka. Kwa mfano unaweza kukuta hapa amesema gender, kwa mfano hapa zimetokea sawa gender, gender, lakini kuna cases nyingine unaweza kukuta mtu hapa amelabel kwa code, afu hapa ndo anasema labda anasema sasa this is gender of a respondent. Kwa hiyo inakuwa more clear, na in most cases hizi labels ndizo ambazo tutazikuta kwenye output wakati tuna run output. Kwa jinsi ambavyo table zako zitakuwa zinaonekana ni jinsi ambavyo hapa umelabel in most cases. So ikitokea kwamba hauna label kama hapa, utajikuta kule ina yenyewe itapick kwenye ID number, lakini most cases, kwa mfano yes, tumesema ID number nani, kwa ni identification number, tunasema this is identification number ya questionnaire. Kwa hiyo hapa tunaweka zile labels. Then kuna kitu kinaitwa values. Values sasa, hizi ndipo sehemu ambapo tuna provide text kwa zile categorical variables au ordinal au nominal. Zile categorical variables ambazo zilikuwa ni words, lakini tukazifanyia coding, tukazibadilisha kwenda kuwa numbers, tunazipa hapa G na values. Kwa mfano umesema seniority level. Seniority level kule kulaba, kwa mfano moja tulisema ni junior, hapa unaweka label. Tukasema mbili, or let me go for gender ambayo ni rahisi. Gender kwa mfano tumesema gender kuna 1 ina stand for male, alafu 2 ina stand for female. Hapa ndio tunazipa zile labels zetu hapa kwenye hizi variables zetu tunazipa label, then utajikuta hizi labels zimeingia zinaonyesha kwamba 1 ni male, 2 ni female. Hapa ndipo tunapo define values za zile categorical variables ambazo tumeziconvert kwenda kuwa kwa numeric, kwa mfano ambazo zimeenda kuwa labda umeibadilisha imekuwa numeric. Tutakuja kuzungumza baadaye data transformation. Hapa tunazungumzia characteristics za hizi nani. Then kuna vitu vinaitwa missing values. Sometimes tutakuja kuzungumzia mbele huko missing values at what point tunaweka, lakini vitu vya msingi ndio hivi nimevisema. Yes, tunakuwa tunaviweka kwa ujumla kwenye window view tunakuwa tunazungumzia characteristics ya hizo variables. Hivi ndivyo ambavyo tunaziangalia hizo two windows za SPSS. Of course kuna window nyingine ya output window tutakuja kuiona wakati tuna discuss tunafanya analysis, waga inafunguka kitu inaitwa output window. So hivi ndivyo ambavyo tunasema tunazizungumzia hizi window mbili za SPSS. Karibu tuendelee kufuatilia mafunzo yetu, tutaonana kwenye kipindi kinachofuata.